Kilichonifanya mimi mpaka nikafanya hili jambo, sikukurupuka cha kwanza, na sikutumia akili za kibinadamu kwa sababu nisingeweza mimi mwenyewe.
Mhm. Mm. Okay.
Ni kabla sijafanya maamuzi, nilirudi kwa Mungu wangu.
Mm. Mm.
Niliamua kuachana na upuzi wote, yani wote nimeamua kuachana.
Mm.
Nikasema nitavaa tu majinsi manini, lakini upuzi sasa nifanyaje? Niachane nao,
Teka pembeni.
Achana nao
kwa sababu Mwenyezi Mungu ampokei mtu mchafu.
Mm.
Yaani akupokee ukiendelea kuwa unafanya machafu.
Okay.
Kuna maombi unapoomba lazima kidogo uwe smart yani, sio nzuri, yani uwe msafi. Kwa mimi nilichofanya nikaanza kufanya zangu ibada.
Mm.
Ibada si sifa sana kusifia vitu vingine. Mimi nafika mwezi wa tatu ujue mimi. Mimi naamka saa 10 na naamka saa 9.
Mm. Mm.
usiku.
Nafika mwezi wa tatu. Mimi naamka saa 9, napoamka mimi tahajudi, witri, soma zangu Qur'an.
Oh, okay. Mhm.
Shapa mzuri, sababu kuna mambo Mwenyezi Mungu lazima akupe nguvu utaweza
Mm. Okay.
Ni kweli.
kuyafanya. Sababu nyinyi wanawake si jambo, unajua wanawake si jambo dogo Sheikh.
Mm.
Wanawake Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua vitimbi vya wanawake. Kwa hiyo kama unakosa msaada wa Mungu hauwezi kutoboa.
Mm. Hawezi kuhandle ya.
Kwa hiyo na pia before sitaka kufanya hichi kitu, sababu mwanzo najua nilifanya katika njia gani, safari hii nikasema nifanye katika njia gani. Mwanzo unaweza ukawa, yani nilioa kwa sababu nilitamani kuoa kwa kuwa wazangu wamefunga ndoa.
Mm.
Wanaoa.
Wamefunga ndoa.
Ulioa kwa tamaa.
Yani nitamani kuoa na mimi niwe na mke, sema mzuri.
Mm.
Lakini baada ya kuishi sasa nikagundua nini maana ya ndoa. Ndoa si jambo tu la kujenga nyumba, si jambo la kula kushiba. Ndoa ni jambo la kuwapeleka moja kwa moja yani kwenye njia haki ya Mwenyezi Mungu. Na ukijua hiyo, maana yake kwenye ndoa yako umefaulu.
Mm.
Maana yake ni nini? Ukishajua kama ndoa ni haki hiyo ya kupewa kwa Mungu, kwa ndoa yako utaijenga katika misingi ya dini.
Mhm.
Na moja ya njia pekee ambayo mwanamke anatakiwa atengenezwe pale mnapoanza.
Mhm.
Mwanamke ndio mtu pale pekee unapoweza kumpata. Kwa sababu anakuwa mwanamke mpaka anasema nimekubali kuolewa na wewe, anakuwa anakubali kuacha kila kitu kwenye maisha yake because of you.
Mm.
Sababu anaishi kama umempa opportunity ambayo haitotokea kwenye maisha yake yote.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Kwa pale mwanamke ndio anapokuwa yupo tayari, kwani kama ngamia anapiga magoti, yupo tayari kufanyaje?
Mm.
Kuchinjwa, shekhe.
Mhm.
Sasa inategemea na wakati huo mwanaume wewe unakuwa sasa ni mtu wa namna gani?
Mm.
Mtawala ama kiongozi. Sasa ukiwa mtawala utampoteza hichi kiumbe baadaye. Na mwanamke akishakuja kusema sasa ainue kichwa hivi, Allahu Akbar, hata ya ustadhati huwezi kumkamata tena.
Mhm.
Mm.
Mm.
Ushafahamu mzuri eh?
Mm.
Mm.
Lakini mwanamke akiwa ameinama na wewe ukaamua kuwa kiongozi, sio mtawala maana kuwa
Sio mtawala.
Mm.
kiongozi, basi wallahi thumma wallahi mwanamke labda sio kheri yako tu. Na hata kama sio kheri yako, kuna alama utaiacha kwake, atabadilika na itakuwa kheri yako.
Mm.
Ushafahamu mzuri?
Mhm.
Kwa wote nilivyosoma hivi, ndio maana mpaka nilipokuja kufanya maamuzi nikasema sasa safari hii nafanya maamuzi katika njia ile ya msingi ambayo Mwenyezi Mungu inafanyaje, inampendeza.
Mm.
Kwanza mimi ndio nitakuwa mfano mwema katika familia yangu, katika nyumba yangu, katika ndoa yangu. Mfano yupi? Sio nikwambie amka uswali.
Mhm.
Naamka mimi, nachukua udhu na kuoga, baada ya hapo na bwana muda mimi nakwenda msikitini, wewe ufanyaje?
Ndio.
Uswali.
Usimame. Kwa sababu mwanamke haumwezi kwa pesa. Watu wengi wanaamini ukiwa na hela ndio utamweza mwanamke.
Mhm.
Mwanamke humwezi kwa pesa, mwanamke humwezi kwa maneno, haumwezi kwa chochote. Mwanamke ili umweze basi awe na dini.
The Switch.